Aje?
Mtoto si uliniambia ako na mama yako,
Yes, ako na mamangu. Sasa alafu
lakini akiwa na mama yako pia yuko sawa, lakini ningependa pia arudi.
he is nothing, hana anything, hujambaia anything, hata ujui venye anakaanga, anaishingi aje. I know, hata upigange simu nyumbani ujue venye yako. Me sometimes I don't understand you. What do you want?
Next weekend tunaendea mtoto wetu.
Ama unataka aje? Ama ni mimi unitaki?
Next weekend tunaendea mtoto wetu, mimi na wewe tukuwe na familia yetu, tukae hapa sisi wote.
Mbaya. Mimi siko tayari kwenda jela. Eti tumepata, tumepigana, tumeuana, mimi nichukuliwe nipelekwe Kamiti prison. Mimi siko tayari hivyo, na ndio sababu unaona mimi sitaki kukaa na Pauline. Kama amekuwa na tabia mbaya, we mchukue mtoto wako, kaa na yeye.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Jose, nimefurahi juu umekuja, nimekuita na ukakuja. Juu unaona hiyo wakati mwingine tuliachana, hatukuachana tukiwa pamoja ama tukiwa tunaelewana. Lakini niko na swali moja. Sasa umekuja na huyu mtu na nimekuita tu peke yako, na unajua mambo ya huyu mtu. Hata si ungekuja na wale ulikuwa umekuja nao wakati wa rurasi wake. Umekosa mtu mmoja tu wa kukuja na yeye.
Sasa Mama Pauline, mimi sasa nishakuwa mtu na mimi nimekuwa rafiki yenu.
Juu sasa wewe ukikuja lazima ukuje na kamera. Uweke maneno ya kumchomelea hapo. Unaona hiyo wakati mwingine isipokuwa hakukuwa na kamera angejua kitu, angejua kitu. Sasa wewe ni wa kuharibu, angekuja na mtu mwingine wa boma yao na wewe sio wao. Huyu ni ndugu yako.
Huyu watu wa kamera wamesaidia sana mama.
So kwa saa hizi hatukuwa tunahitaji hiyo maneno. Na kila wakati ukikuwa kila mkikosana kidogo unaleta watu wa kamera. Unaona hiyo sio poa. Huyu mtu atakuharibia. Atakuharibia boma yako. Juu mimi sikuwa na maneno mingi, sikukuitia vita ama nini. Hapa nilikuwa nimekuita tuelewane mambo ya Pauline juu penye sasa mambo imefika inahitaji sasa tuelewane mimi na wewe. Hata kama tulikosea. Sikatai tulikosea. Lakini si unaona umekosea kukuja na watu wengine. Si ungekuja na ndugu yako, mtoto wangu haki. Ungekuja na ndugu yako. Tungekuwa tuongee mambo ya boma. Sasa unajua hiyo ni mambo yetu na wewe na mambo ya venye mtaendelesha hiyo maisha yenu. Sasa watu wa nje, watu wa kamera unawaleta wa nini?
Oh, lazima ningetembea nao kwa sababu hii mambo yote wamekuwa kutoka mwanzo, lazima tungetembea nao, singekuja peke yangu na tulianzia nao kutoka mwanzo, lazima tungetembea na wao. Kama nikuja hata kuja kwangu ni heshima ambayo nakupea, na pia kutaka kuona mtoto wangu vile anaendelea. Sio kwamba nimekuja kwa sababu ya mambo ya ndoa ama nini. Na nikasema lazima niite huyu rafiki yangu tukuje naye kwa sababu amekuwa akijua historia yote kutoka mwanzo. Na ni vizuri pia mwisho ajue vile mambo yanaendelea hata wakati huu, hata wakati mmekuja hapa, na pia ningependa kujua ukweli wa mambo. Kama ni
Sasa mimi sijakataa ukuje kwangu. Wakati mlishikana na Pauline, wewe ni mtoto wangu. Kuanzia hiyo siku wewe ni mtoto wangu. Na sijakukataza kukuja kuona mtoto wako. Lakini shida iko hapa. Lazima ufuatane nao, si ndio? Lazima ufuatane na huyu mtu. Ukikuja hapa, huwezi kuja kama mtoto, unakuja kwa mamake.
Lakini unajua mambo ilianzia, hii mambo yote kila saizi watu wote wana karibu Kenya yote kila mtu sasa anajua historia vile inaendelea. Na asingeachia katikati watu wasikie eti nimekuja huku peke yangu tena. Pia huyu nataka watu wajue vile kunaendelea na mpaka mwisho. Kama ni leo nakuja nataka kujua ukweli wa mambo, vile pesa yangu mlifanyia, na pia kuchukua mtoto wangu niende naye.
Sikatai mtoto na siwezi kataa na mtoto juu wako. Na pesa si, kwa saa hii tusiongelee mambo ya pesa. Sasa huyu mtu anaweza ondoka kuongea ama tutaongea tu akiwa hapo.
Huyu tutakaa tutaongea tu akiwa hapo. Huyu ni rafiki yangu, amenisaidia sana. Amefanya vitu vingi sana nikajua ukweli wa mambo wenye singejua bila yeye.
Mama, unajua kama sio hii mambo ya kamera saa hizi hata tungekuwa na kesi yote hapa na ungekuwa unajua chenye kingekuwa kimemfanyikia. Nyinyi mlikuwa mnajua already mshachukua pesa 600,000 nyinyi wenyewe mkajiwekea, mkaanza kufanya vitu zenu mkiwa na mtoto wako. Kama sio mambo ya kamera, mngetoboa siri. Ni wanaume wangapi wanapitia mambo kama hii yenye nyinyi mwenyewe mmefanya mkiwa na mtoto wako?
Hata sikatai hatungetoboa si, lakini unaona sasa juu hiyo mambo ili si angeachana na wewe sasa akuje sasa atengeneze boma yake. Sasa Unaona sasa kwa saa hii huyo mtoto akuli, aongei na mimi, afanyi nini? Ungekuja kama mtu ukiwa peke yako, hiyo maneno tungesolve.
Hakuna shida, hata huyu akiwa hapa bado tutamalizia, kwa sababu mi kile kitu ambacho kimenileta hapa ni vile umeniita. Nataka unieleze, uniambie umeniitia nini. Na kwanza nimeona mtoto wangu hapa vile hata anakaa mchafu, hata kukonda amekonda. Sasa nataka kumchukua leo niende na yeye. Sitaki mtoto wangu akaa hapa tena. Na hiyo tu ndio kitu imefanya nikuje hapa na nikasema lazima nifuatane na Samaritan. Kwa sababu kama si huyu ukweli yote singejua au mambo yote kuhusu Pauline singeyajua. Huyu ndiye alifanya nikajua ukweli wote.
Na wacha unajua binadamu ni binadamu. Hata wewe hujawahi kukosea. Hiyo ni makosa alikosa. Kutoka mchukuane sasa hivi umemaliza miaka ngapi? Miaka 6, si ndio? Umemaliza miaka 6. Ukimchukua alikuwa hivyo. Hakukuanga hivyo, si ndio? Alikuwa uliona msichana mzuri, mwanamke mzuri. Hata sasa hivi venye ako sio venye alikuwa. Amekuwa mama. Anaweza itwa bibi ya mtu sasa. Na ulimchukua akiwa mtoto mdogo, si ndio? We kama ni wewe hiyo miaka 6 hujaipatana msichana mwingine ukamkatia. Hujaikosea.
Mimi nimekuwa mwaminifu kwa huyu mwanamke, huyu mtoto wako. Lakini shida yake sijui ni nini.
Lazima Jose, acha nikwambie. Lazima uzoee kuishi na yeye. Juu leo ni yeye amekosea, si ndio? Kesho utakuwa ni wewe umekosea. Utafanya nini? Utaacha, atakuja kukuacha juu umemkosea. Si amekosea tu kosa moja.
Mama, hizo vitu
Hiyo lazima ujaribu kama binadamu, umsamehe. Uangalie miaka 6 yote. Hata wewe hiyo miaka 6, si umevumilia hiyo miaka 6, si umekaa na yeye kama mtu, si ulikuwa unajua ni bibi mzuri na ni msichana mzuri, au huko umeona makosa yake. Pengine hiyo unaona hiyo kasini yake, pengine ndiye alikuja akamuingiza kwa hiyo nini? Kwa hiyo maneno ya hizo biashara hizo zenye asieleweki.
hamu, acha nikuambie. Mtu akiamua kuwa mbaya amekuwa mbaya, na ni yeye mwenyewe alifanya uamuzi yeye mwenyewe. Hakuna mtu alimlazimisha kufanya vitendo ambavyo alifanya. Na mimi si mimi nilisababisha akafanya vile vitu ambavyo alifanya. Nilimchukua akiwa mtoto mzuri, hakuwa na tabia mbaya wakati huo, lakini akabadilikia juu. Na saizi mahali tumefika, nikwambie tu kweli, mimi siwezi rudiana na Pauline tena kwa maisha yangu. Lakini mtoto wangu nitalea. Kama ukitaka kukaa naye nitakusupport ukiwa na mtoto wangu hapa ama, lakini actually for now vile nimemuona hapa sitaki akae hapa. Nataka kwenda naye leo, at least niende nikakae naye for some time. Kwa sababu nimeona mtoto anateseka, hata saizi naona anakaa mchafu tu hapo nje. Hata kukonda amekonda.
Huyo mtoto hata wewe unajua nimejaribu kumlea. Si unaona nimemlea vizuri kama mzazi. Nimemlea kama mzazi mzuri, kama mjukuu wangu, na nampenda sana. Na sikatai na mtoto juu ni wenu. Lakini shida Jose iko hapa. Unasema aje uwezi samehea Pauline? Kitu ya kwanza ujue Pauline anakupenda. Ni venye tu aliingiliwa, venye nimekaa naye hizo siku ametoka kwako. Nimeona huyo mtoto anakupenda sana sana. Pauline anakupenda sana. Na alikosea kama mtu. Kitu ya kwanza umsamehee. Na sijakuita hapa ati mwachane, ati umbebe mtoto wako, ati uende kama tusikilizane. Lazima tusikilizane.
Hapo mambo kama ni mambo ya kuoana tena ama kuishi pamoja na Pauline, hiyo ni I'm sorry to disappoint you. Lakini hiyo ni kitu iwezekani tena. Hiyo ni mambo tulimaliza na tukafunga chapter. Kama ni wedding ile tulikuwa tumepanga, hata nilienda kanisani na nikasema ikuwe cancelled for now. Hiyo mambo sitaki tena.
Jose, usikuwe umefikia hapo. Usikuwe umefikia ati kuenda mpaka kwa kanisa ukacancel wedding. Juu
Nishaambia pastor,
huyu mtoto lazima. Jose, unajua mahali mmetoka. Mmetoka mbali. Si mmetoka mbali penye Mungu sasa amemfikisha, usitikie mrudi nyuma tena. Juu hata ukiona saa hii hata Pauline, tuseme saa hii mmeachana na Pauline. Unajua hata Pauline atakuwa amepoteza wakati wake. Na wewe hata wewe utakuwa umepoteza. Lazima nyinyi wote mvumiliane na mjue venye utamsamehea. Hata ukimuona utaweza msamehea.
ni heri kupoteza wakati ukiwa in a relationship kuliko kupoteza wakati ukiwa kwa already sealed marriage.
Tuseme for example kama tukienda na tufanye wedding, then hiyo tabia yake bado aendelee nayo, kwa sababu already mtu akishaanza hiyo tabia umalaya kuacha ni ngumu.
Penye amefika hata yeye najua hawezi hata salimiwa na mwanaume kwa njia amsalimie. Unaona hiyo kitu venye imempeleka, akimsamehee juu unaona sasa saa hii nyinyi ni watoto wadogo. Unaona mkifikisha miaka kama yetu. Sasa hata sisi tumevumilia mambo mingi mingi sana tukiwalea. Huyo Pauline nimevumilia mambo mingi, si unaona aliachwa na babake akiwa mdogo. Penye amepitia mambo mingi, amepitia mambo mingi. Sasa najua penye amefika sasa hata yeye hawezi salimia mwanaume kwa njia. Juu anakupenda Jose.
Hakuna mapenzi kama hiyo. Mapenzi na alikuwa anaenda kufanya umalaya nje kama ananipenda. Ameenda kutembea na wanaume wote Nairobi, sasa amerudi huku mashambani huku ndio anajua sasa mapenzi sasa ndio imeanza kumwingia kwa sababu anataka kupata mtu tena amrudishe Nairobi. Kama alifanya tabia zake akae huku na ng'ang'ane na maisha yake huku, acha arudi huku alime. Sababu alisema simsaidii Nairobi. Acha ng'ang'ane na maisha yake huku sasa.
Jose, hakuna venye unanisikia, unaweza nisikia kama mzazi.
Mama, nakusikia na ndio sababu nimekuja.
Kama mzazi. Unajua hizo wiki mbili amekaa huku. Ile maisha nimepitia. Ile maisha nimepitia Jose, unaweza nihurumia kama mzazi. Na unajua wakati mlishikana na Pauline ulikuwa sasa umekuwa kijana wangu na unajua sina kijana. Embu banji ni vigumu sana mzazi kuachilia hiyo upendo tuko nayo, kuachilia hivyo. Mimi nilikuwa nimesema ni sasa nimepata kijana, usinitikie hivyo. Hiyo wakati uishe hivyo.
Ni kweli mimi bado nitaendelea kuwa kama mtoto wako, si ati kwamba nimekuacha hivyo nimeenda ati already niko na mjukuu wako hapa na nitaendelea kumlea. Lakini ile marriage ndio nimesema tu mimi na Pauline sitaki tena kuishi na yeye pamoja.
Na Madhe anasema nini Jose kuhusu hii kesi yako?
Madhe anataka Madhe ile kitu mimi kwanza nataka nijue ni pesa zilitumika vipi, nijue ukweli wa mambo. Kwa sababu mimi nilipatia Pauline pesa ya kufanya business. Hiyo biashara hakufungua, amekuwa akinidanganya. Saizi nikakuja kusikia mlipatia sijui nani pesa, sijui kama ni ukweli ama ni uongo.
Hiyo Jose, mimi alinifia nini 400,000. Na mimi sikujua kama ulikuwa umemwambia afanye nini, aweke biashara. Lakini yote alikuja akaniambia alikuwa ulikuwa umempea aweke biashara. Na mimi mwenyewe ndio alikuja akaniletea elfu mia ngapi? 400. Mimi mwenyewe nikachukua nikapeleka kwa pasta. Nikaenda kushughulikia nini mtoto wenu.
Yaani unashughulikia mtoto wangu na hiyo pesa yote huwezi hata we mwenyewe hamngenipigia simu niambie mnataka kupelekea pasta pesa.
Jose, makosa ikiingia imeingia juu hata yeye aliniambia kukuambia. Na mimi mwenyewe hakuniambia, lakini aliniambia mmeelewana nishughulikie nini mtoto. Hapo kwa hiyo ni mimi niko na makosa. Sikatai makosa yangu. Juu kwanza makosa ya kwanza niliambiwa nipeleke wapi mtoto Mombasa kwa Pastor Ezekiel. Mimi sikupeleka hapo. Nipeleka kwa pastor mwingine. Lakini Jose, kwa hayo yote tusamehe juu hatukuwa tunajua.
Mimi kusamea.
Kama mzazi unisamehe tu.
Niliwasamea kitambo, lakini mambo ya marriage tena sitaki.
Unaweza kutusamehea aje na unaachana na msichana wangu? Hapo kuna msamaha kweli? Hapo hakuna msamaha. Jose, hebu imagine venye mlipatana. Si mlikuwa mnaishi poa? Msikubali hii kitu ifanye muachane. Hata kidogo. Usikubali.
Tulikuwa tunaishi vizuri na Pauline, lakini kwa saizi sitaki hata kumuona kwa macho tu hivi. Hata saizi ningemkuta hapa ningerudi. Sitaki kumuona kwa macho yangu hivi. Yale mambo alifanya hayo hata namfikiria tu hivi naona amefanya mambo yani ingine siwezi samehea. Makosa wewe mwenyewe nimekusamehea na pia sina ugomvi na yeye.
Mimi namuombea msamaha.
Ndio sababu unaona kama hizi vitu za mambo za kufanya umalaya unapata watu wengine wanauana kwa ndoa, unapata mmoja anazikwa, mwingine anaenda prison. Lakini mimi siwezi fanya vitu kama hivyo kwa sababu niko na maisha yangu ya kuishi.
Siwezi enda kufanya kupigana na mtu. Na ndio sababu nilikuitia mtoto wako nikakwambia we chukua msichana wako urudi naye nyumbani. Amekuwa na tabia mbaya. Mimi siko tayari kwenda jela. Eti tumepata, tumepigana, tumeuana, mimi nichukuliwe nipelekwe Kamiti prison. Mimi siko tayari hivyo, na ndio sababu unaona mimi sitaki kukaa na Pauline. Kama amekuwa na tabia mbaya, we mchukue mtoto wako, kaa na yeye. Mrekebishe tabia zake.
Si unaona hizo siku nimemchukua. Hata yeye ametii, ile maneno yote alikuwa anafanya ameniambia yote. Si hata wewe unajua hata alipigia mamako simu na akamuelezea yote. Sasa msamehe kama haezi rudia. Kwa ile mimi ndio nakuomba ile unaona hii stress yote ni kama iko na mimi. Kwa hii nyumba hatuongei, hatukuli. Hata ndio unaona mtoto akikaa hivyo juu hakuna mtu anaweza kufanya kitu kwa hii nyumba. Kila mtu ako na stress. Wewe hebu imagine kama Pauline mtoto wako, uone huyo mtoto aongei, akuli, atoki kwa kitanda.
Mimi for now nataka kuchukua mtoto niende naye. Siachi mtoto hapa leo.
Ile nini ananiambia mashida yote ni mimi nimeleta.
Najua mambo yenu, wewe na mtoto wako mtajua vile mtajipanga. Kwa sababu mimi hakuna mahali naingilia hapo. Kama yeye aliamua ni mtoto wako, hakuna mahali utampeleka, utamtupa. Utakaa tu na yeye hapa. Lakini mimi kukaa na mtu mwenye ana tabia mbaya, mimi siwezi mrekebisha mtu mwenye amejaa meno kwa mdomo. Mtoto mdogo kama huyu mwenye ako hapa nje ndiye nataka kuchukua leo niende na yeye. Sababu hiyo naweza mrekebisha akae vile nataka.
Jose, mimi nakwambia mimi sikatai na mtoto wenu na siwezi kataa na mtoto wenu. Lakini kwa saa hii nakuomba kama mzazi usamehe Pauline. Hata ukimuona utamsamehea tu kwa huruma ya Mungu juu huyo mtoto, kitu ya kwanza ujue Pauline anakupenda sana.
Ananipenda na alikuwa anataka kulala na wanaume huko nje.
Alisema hata hakufanya lakini alikuwa karibu. Hebu kwanza
Hiyo ndio kitu yenye ilifanya uite Jose.
Yaani mimi ile kitu mimi nilikuwa natarajia uniambie, nilikuwa nataka uniambie vile kama pesa zilipatikana, biashara ilifunguliwa. Unajua biashara hata kama at least biashara ikifunguliwa itaweza kusaidia mtoto.
Hatuwezi kataa mambo ya pesa, lakini kwanza muongee na Pauline, msameheane. Pesa tutatafuta.
Ya kusameheana mamu hapo.
Itabidi tu tuishie juu.
Hapana, mwezi ishia, lazima hebu nikuitie Pauline kwanza muongee na yeye.
Hapo. Hapana, hapana, huyo hata sitaki kuongea na yeye tena, sitaki hata kumuona kwa macho yangu.
Kama utamsamehea ni sawa. Muone tu kwa imani.
Hapana.
Si Jose umeniambia unanipea heshima. Kwa hiyo heshima, tumia hiyo heshima. Uongee na Pauline.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me,